Muhunda kwenye Kiswahili wanasema ni mzimu, lakini kwa maelezo kidogo ya kufafanua maana yake ni nini, ni kwamba tunasema au tuzungumzie hiyo kama ni mzimu. Yaani ni kila eneo utakuta kwenye ndani ya kabila la Wazanaki kuna eneo mahususi ambapo kuna mzimu fulani, ule mzimu unasemekana unalinda lile eneo.
Ndiyo.
Unalinda jamii ile ambayo iko kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Muhunda ni mzimu wa Wazanaki wa Butiama. Na Muhunda hapa jirani hapa pembeni yetu kuna msitu unaitwa hivyo hivyo kwa jina lake hilo hilo. Ndio tunaamini kwamba huyo Muhunda anakaa hapo ndani ya huo msitu. Yeye hujitokeza mara moja moja kama nyani mkubwa sana au nyoka mkubwa au chui au mnyama mwingine anaweza kujitokeza sana sana hao watatu, nyoka mkubwa, chui au nyani mkubwa.
Na anakuwa hana madhara kwa watu.
Hana madhara, isipokuwa anajitokeza mara moja moja tu. Mimi nimeishi mfululizo hapa tangu mwaka 99 na Muhunda kama nyani mkubwa ameshajitokeza hapa kama mara mbili au mara tatu. Anapojitokeza yule nyani, wazee wanakusanyika pamoja, wanapeana jukumu la kwenda kwa mpiga ramli. Sasa wakifika kwa mpiga ramli, yeye mpiga ramli atasema hivi kwamba Muhunda amejitokeza sasa hivi kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo
Kwamba labda kuna kitu kimekosewa au kuna kitu hakiko sawa.
kuna tatizo ndani ya jamii. Kwa hiyo wale wazee watarudi, wataingia ndani ya huu msitu na watafanya mitambiko yao. Kwa hiyo ndio kwa kifupi Muhunda huyo Muhunda uliyemsikia ndio huyo ambaye nimekupa maelezo yake. Sasa kwa mfano
Ndio.
mimi nikiona nyoka sehemu yoyote kwa mila hizo sitaki kumuua tena, hasa au huyo nyoka mkubwa. Na hapa tuna nyoka wakubwa tena wenye sumu kali sana. Tunamwita wasaga. Wasaga ni black mamba. Ni black mamba.
Black mamba.
Kwa hiyo sitakiwi kumuua, yaani nitamtizama tu akiondoka basi namwachia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio hizo ndio mila zilivyo. Na kule kwenye msitu hairuhusiwi kukata mti wowote au tawi. Kina mama wanaoingia huko kusanya kuni anatakiwa kuokota tawi ambalo limeanguka chini tu, haruhusiwi kukata mti.